Mimi na Nasibu. Nasibu ni kama mdogo wangu. Most important, ananiheshimu sana na ukaribu wetu umeanza long time. Kwa hiyo kukiwa na shughuli kama hivi, kama nipo nakaribishwa kwa kwetu, nakaribishwa pia kama ninavyokaribishwa hapa. Yeah.
Mziki wake pia unaofuatilia kwa ukaribu zaidi?
Sana. Yeah, sana sana sana. Nafuatilia kipaji chake chote na career yote ya kwake.
Ukiwa kule nje unauonaje na harakati, kwa sababu ukiwa kule nje unakuwa na jicho la tofauti na ukiwa hapa.
Labda nikurudishe tu ambacho sijawahi kukiongelea. Nina kampuni ya live concerts in New York inaitwa Otis Empire. Sisi ndio tulifanya concert ya Diamond Platnumz in New York last year. Alivyokuja New York, alivyokuwa kwenye nahitaji tour ile, ndio sisi ile Tandale, sisi ndio tulifanya, mimi ndio nilifanya hiyo concert in New York. So sio tu yeye, na support watu wengi, napenda kusupport vipaji. I think it's important for all of us to support each other in one way or another. Na mi nikiwa kule, nikiona ndugu zangu wamefika kule, I like to be there as a sister. So yeah, nafuatilia vitu vingi.
Ukiwa kule nje mziki wa Bongo Flava unauonaje?
Ni mkubwa, we have a way to go, but Nasib amefungua njia kwa wengi. Yaani hata mtu akikataa, akikubali, tumpe hiyo kwamba amefungua njia za mziki wetu ambao mimi I believe kama wasanii wengine wakiona kwamba kutoka nje pia ni soko ambalo wanaweza kujaribu, I think ni njia ambayo wafuate. Inaweza kuchukua muda, lakini I don't think inachukua muda kwa sababu Afrobeats is bigger now. Afrobeat is bigger now. Watu wanajua zaidi Nigeria, then they come South Africa, but now Tanzania is somewhere there. They understand Diamond Platnumz.
Yeah, kabisa.
So amekuwa yeye ndi bendera kubwa kupitia kuhusu mziki wetu kuja nje. So nampongeza kwa hilo kwanza, na pia nawapongeza wanamuziki wengine ambao wanachukua nafasi kujaribu. Kila kitu ni kujaribu. Kila kitu ni kujaribu. Wa Nigeria walianza somewhere, Tanzania will get there somewhere and it's not too far kama wakiungana wenyewe kwa wenyewe na wakabebana popote kule wanakokwenda. That's important.
Kabisa kabisa. By the way, mara ya mwisho tulikutana na wewe ulikuwa unafanya project fulani, ilikuwa kuna shule moja Kinondoni pale kuhusiana na masuala ya hedhi na project.
Endometriosis, yes.
Baada hapo ukaenda zako Ulaya kimya kimya. By the way, connection yako ya Tanzania kidogo Ulaya sana ikoje? Labda tueleze kidogo.
Mi niko kazini. So nilihama, niko Marekani 10 years. Ni kwa ajili, nilihamia pale kwa ajili ya kazi. Sasa hivi na mtoto.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana sana sana.
Kwani wewe hujui kama na mtoto? Mi mama.
Najua, lakini ni mama na mtoto amekuwa by the way.
Yeah, kazi.
Lakini haikuwa rahisi.
Oh yeah. Sijaiweka hii interview kuiongelea more, sijaiongelea hii interview bado na huwa sipendi kuongea sana, lakini nimshukuru sana Mungu kwa kunipa mtoto. It was not easy for me. Na pia watu wanafikiri kwamba nilipopata mtoto labda matatizo yale yamepungua au ameacha kabisa. Hapana, ugonjwa upo bado. Nimechukua 3 years kupumzika na kuendelea kufanya, kutafuta njia nyingine ya kuanza kampeni upya na kuendelea kuitangaza kutumia sauti yangu na kuweza kuwaelimisha dunia nzima, not Tanzania peke yao, dunia nzima kwamba endometriosis ipo, it's real na ni gonjwa ambao mpaka sasa hivi halina tiba. Mambo ya infertility, yes, I did IVF procedure inaitwa IVF ili niweze kupata mtoto. Sikupata mtoto kwa njia ya kawaida kama mwanamke mwingine. So na nafikiri kwamba watu wakiweza kuelewa kuhusu IVF, ndoa nyingi zitaweza kufanyaje, zinaweza kujengeka kuliko wawache wake zao na kutafuta wanawake wengine. But it's not an easy or something ambayo haiko expensive. It's very very expensive. So nikirudi nikiwa nataka kuliongelea zaidi, huwa napenda kuomba hata government iweze kuwasaidia kuleta IVF procedures kwenye hizi hospitali za public. Kila mwanamke ana deserve kuwa mama, isiwe tu ni wanawake ambao wana hela wanaweza kuwa mama. Tuwasaidie na wanawake ambao wa uwezo wa hali ya chini kuwasaidia pia kuwa mama. It's the most happiest thing in the world. Motherhood is like, sijui nisemeje, kuwa mama yani ni kitu ambacho kina ni inahitaji pride ya mwanamke. Yani mtu anajisikia kwamba yani I've done something For me, for the public, for everybody. So nafikiri kama government yetu ikifikia wakati hiyo treatment iwe kwenye hizi hospitali zetu za public, itawasaidia familia nyingi sana. Yeah.
So by the way, watu walijua kwamba baada ya kupata mtoto tatizo limeisha kabisa.
Tapona? Hapana, alijaisha. And I took some time kupumzika to figure out things, because ili tatizo halina tiba kweli. Halina tiba kweli. Kwa hiyo kwenye upande wa kutopata mtoto, yeah, I fought it and I got the baby. But sio kwamba nimepona ugonjwa, hapana. Bado.
Kwa harakati zinaendelea kwa ufupi.
Harakati zinaendelea na niko kwenye maumivu. Sasa hivi maumivu, yani unahitaji physically maumivu zaidi ni sasa hivi ni zaidi hata alivyokuwa mwanzo. Yeah. Nitaliongelea nikiwa tayari.
Yeah, tunakuombea siku zote, tumekuwa tukiliongea, hatuliongei kama jambo zuri, tunaombea kama kuombeana, kutiana moyo, kama una harakati zako unazozifanya.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, vipi harakati unaonaje zinaenda? Mwamko unakuja kuhusiana na hii tatizo?
Oh, imeamka sana. Sio hapa tu Tanzania, Afrika nzima sasa hivi they understand about endometriosis na infertility. I did a lot on finding a way to educate nani society yetu kupitia story yangu, kupitia mimi mwenyewe vitu nilikuwa navifanya, kupitia mashuleni, kupitia madaktari, kuongea nao na kueleza this is real kwa kutumia story yangu. Nafikiri tumegusa watu wengi, na hao tuliowagusa wanaendeleza harakati hata kama mimi sipo. And that's what I wanted as my legacy. Kwamba hata kama sipo leo au kesho, lakini niliweza kutoa hili somo. Niliweza kutoa hili somo at least ikamshika au ikamsaidia mtu mmoja tu. That was my dream before. Kama natoa historia yangu, nitaelimisha, nitaongea, nita raise awareness, hata nimsaidie mtu mmoja tu, and it happens kwamba imesaidia milioni. Yeah, so nashukuru.
Kabisa kabisa. Okay. Sasa hivi Tanzania kwa muda gani upo na unaondoka lini?
Just like few days. Nilikuja mdogo wangu amepata, alikuja kwenye graduation ya mdogo wangu. Amegraduate na ni Bachelor of Law. I'm so proud. Hao ni watoto ambao nimekuza mimi mwenyewe baada ya babangu kufariki.
Yeah, kabisa.
Nimemkuza kuanzia akiwa na miaka 8. So to see her like graduating, it's like my dream came true.
Good. Kabisa.
Yeah, I'm so proud.
Okay. Okay, so upamiss Tanzania sana, ule ukakaa kule kikazi, ukaimiss Tanzania nini na nini?
Of course nyumbani ni nyumbani, asikudanganye mtu. Yani unamiss vitu vingi, chakula, hata hivi, yani culture, watu. Kule ni nani kweli ni ugenini sana. Sana, mambo mengi unashindwa. Kwa hiyo nyumbani nyumbani, I miss nyumbani, I miss my family, I miss everybody, but I have to go to work. Lazima nifanye kazi.
Okay.
Yeah.
Bado kwenye mitindo
Bado niko kwenye mitindo, though my priority is my son and how to figure out to raise my son, more on business, being mom and being an entrepreneur.
yeah.
Career zipo, it's gonna be always there.
Okay.
Nilivyokuwa sasa hivi kwenye mambo ya modeling, it's not like the way I was 5 years ago. So now I expanded kwenye mambo, yeah, kwenye mambo, you need to raise a child.
Mataifa zaidi, biashara zaidi. Yeah, kabisa kabisa.
Yeah.
Okay, lakini mashindano, kulikuwa kuna mashindano ya Miss Tanzania, unaionaje ukiwa nje na mtazamo wa ups and down?
Sijafuatilia sana kwa ukaribu hii miaka miwili mitatu, lakini najua kwamba inaendelea vizuri. I think inaweza kusema kwamba mashindano ya Miss Tanzania kwanza ni shindano moja tu ambalo linatuwakilisha sisi nje kama bendera kupitia mambo ya urembo. Nafikiri lipate support zaidi kama kuna shida ya production, sijui watu wajitolee zaidi kwa kusaidia, but on the other hand kama hakuna msaada mkubwa sana inaweza ikastopishwa for a while mpaka iwe inaweza kutengemaa katika level ambayo inahitajika. So sifahamu sasa hivi inaendeleaje, lakini mimi I'm supportive in everything.
Okay.
Yeah. Ni wasichana wetu, vijana wetu wanahitaji hizi opportunities. Sio Miss Tanzania, Miss Universe, Miss everything. Akiondoka ni msichana mmoja tu. So we need more of those platforms kwa wasichana ili waweze kuexpose kwenye mambo hayo. Now you never know. There will be another Millen, another Flaviana Matata, another somebody, Harriet Paul through these type of platforms.
Yeah.
Okay, by the way, kijana wetu ana umri gani sasa tumalize malize?
My son ana miaka 2 na miezi 4, inaingia 5. Yeah.
Kuza, hongera.
He's a big boy. It's a really big, it's so cute.
Amina. Okay, yeah, okay. Asante sana.
Yeah. Nashukuru sana. Na nawashukuru sana kwa kumpenda mwanangu.
Utaongeza
He's so loved.
utaongeza
Mambo mengine ukisema nitaongeza, mi Mungu anachotakacho nibariki, basi nitakubali. Lakini it's not an easy journey.
yeah. Yeah.
Yeah, kama mimi mwenyewe nikisema niongeze mtoto wa pili nitaanza kusema hapana kwa sababu journey yangu ilikuwa very difficult. Lakini Mungu akinijalia mtoto mwingine, hata watoto wengine, why not?
Oh.
I would love to have kids.
Lakini unapambana, yani tunakujua, yani ni mpambanaji, yani kwa hiyo tunakuombea sana.
Mi sio mtu wa kukata tamaa. Mi sio mtu I don't take a no as an answer.
Shukrani sana. Shukrani sana. Kabisa kabisa. Yeah.
Yeah.
Shukrani sana.
Aya, nashukuru.
Okay.